Makataa ya kutotoka wala kuingia mji wa kale almaarufu Oldtown ikiingia siku ya kwanza, wenyeji hapa wameona siku ndefu baada ya kuamkia askari wakishika doria kila eneo. Mji wenyewe ukionekana tulivu, kwani shughuli kidogo ziliendelea hapa. Biashara nyingi zikibakia zimefungwa, huku vizuizi vikionyesha bayana marufuku hiyo. Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho amesema kwamba tayari mikakati imepangwa ya kuhakikisha kwamba wakazi wote wa Oldtown wanapata huduma muhimu ndani ya Oldtown.
Fungua maeneo ya kuweza kuuza bidhaa muhimu vya chakula katika maeneo matatu. Tutapeana msaada wa matibabu kwa magonjwa mengine yoyote. Na saa hii tumeshasema kwamba mahali panaitwa Pigot Place ndiyo pahali ambaye patafunguliwa senta ya matibabu, kutakuwa na madaktari kuangalia magonjwa mengine kando ya COVID-19.
Huku kamishna wa kaunti ya Mombasa Gilbert Kitiyo akisema kwamba marufuku hiyo si ya kuadhibu wananchi bali ni ya kupambana na korona.
Kwa watu wa Oldtown na wale wengine ambao wamefungiwa, kwa mara nyingine narudia kwamba tushirikiane pamoja. Na nataka wale machifu wako pale, wale wazee wa mtaa wasijifungie kwa nyumba. Nataka pia waangalie kama kuna wananchi wako na matatizo mbalimbali, wanatueleza.
Afisi za kuchukua dawa za methadone za waraibu wa dawa za kulevya zilisalia kufungwa. Joho akisisitiza kwamba maeneo yote yale ambayo yanapeana huduma muhimu yatasalia wazi huku yakisaidia wananchi. Huku wafanyabiashara wote wanaopeana huduma muhimu wanastahili kupimwa na kupewa cheti cha kuonyesha kwamba hawana korona.
Hatutaki ule mtu ambaye anauza mboga anahusia watu wengi na hajapimwa alafu asambaze.
Siku ya kwanza ya marufuku ya kutotoka nje katika sehemu hii ya Oldtown, na tayari uongozi wa kaunti ya Mombasa umeweza kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wale waathiriwa wote wa maeneo haya ya Oldtown wataweza kupata zile huduma muhimu ikiwepo huduma ya afya. Kutoka kaunti ya Mombasa, sehemu hii ya Oldtown, jina langu ni Frederick Kai.